الناس، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الناس. نحمده حمدا بدوام اللحظات والأنفاس. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رسول السلام عليك السلام، فأنت حبيب رفيع المقام، يطيب بذكرك القلب كما يطيب على شفتي الكلام. يا رب صل على نبي محمد ما سبحت فوق السماء الأنجم، وما حمى حول حمى حرامك مسلم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي مذنبة بتقوى الله وطاعته، فإن في تقواه صلاح الدين والدنيا والآخرة، كما قال سبحانه في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, baada ya kumhimidia Al-Haq Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuhiari mimi na wewe, wachache sana miongoni mwa wengi mno kuweza kuzinduka na kunanabahika na kujua nyakati kama hizi za tupasa tuwe katika maeneo gani, tukafanya maandalizi mbalimbali, tukaweza kuhudhuria katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wapo wengi ambao walitamani na wao tarehe kama ya leo na wasaa kama huu wawe ni miongoni mwetu, lakini kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye miongoni mwa sifa zake la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, haulizwi kunako kile ambacho alichokifanya, bali wanadamu ndio ambao watakaoulizwa kunako yale ambao waliyafanya. Hakuwa khiari au amewakhiari wasio ni miongoni mwetu kwa dharurati mbalimbali, kwa namna mbalimbali ya dharura. Kwa wengine leo hii hewa zao zinapitia katika mipira yao, kuna wengine leo hii chakula chao kinapitia katika mipira, lakini wengine wamekwenda mbali sana, uhai wao wa dunia umekwisha, wanafanyiwa maandalizi mbalimbali kutoka katika nyumba za Allah Subhanahu wa kupelekwa katika nyumba za milele. Lakini wengine si hayo yote, bali dunia imewahadaa, wakaona dunia ndiyo bora kuliko mtajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaona dunia ndiyo bora kuliko kalma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaona dunia ndiyo bora kuliko siku ya leo ya Ijumaa, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza na Qur'an aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillahi wa dharul bai' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Allah tukufu anasema kuhusu siku ya Ijumaa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, enyi ambao mmemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi ambao mmemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, idha nudiya lisalati min yawmil jumaa, pindi mnaposikia mnada siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, jambo la kwanza fanyeni haraka kwenda kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la pili, wadharul bai, na muacha biashara. Mkifanya hayo, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hayo ni bora kwenu nyinyi ikiwa nyinyi mna akili zenye kufanya kazi sawa sawa. Lakini leo wanadamu na baadhi yao ni Waislamu, wako katika vijiwe wanapiga stori mbalimbali, wakicheza michezo aina mbalimbali ambayo haina faida nao, wameusahau mada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo mimi na wewe tumepata bahati ya kuhudhuria siku hii ya leo ya Ijumaa. Tumshukuru Allah Subhanahu.
Katika namna ambayo wewe una hiari, wewe umeipenda ya kuishi kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, elewa kwamba utapata hasara siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, unwani ya hotuba yetu leo itakuwa ikielezea kunako viungo saba vya mwanadamu ambavyo Uislamu umetuamrisha kuvihifadhi. Viungo namna saba au viungo aina saba ndani ya mwili wa mwanadamu ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu na Qur'ani imetuhimiza kuvihifadhi kutokana na maasi. Wanasema aliyosema, yajibu ala kulli muslim, ni lazima, ni wajibu kwa kila Muislamu wa kike aidha wa kiume, hifdhul a'dha'i sab'a, kuhifadhi viungo saba. Tena wajibu wenyewe faradhu aini, ni lazima kwa kila mmoja wetu kuvihifadhi hivyo viungo saba. Wal a'dha'u sab'a allati yajibu ala kulli muslim hifdhuha wujuban ainiya, na viungo saba ambavyo Muislamu inampasa vihifadhi kutokana na maasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena wajibu wa lazima. Wanasema wahia navyo alqalbu, kwanza ni moyo, lakini albatnu na tumbo, walisanu na ulimi, walainu na jicho, waludhnu na sikio, walyadu na mkono, warijlu na mguu. Hivi ni viungo saba ambavyo Muislamu ametakikana, tena ulazima wa uharaka, ulazima wa kila mmoja avihifadhi kutokana na maasi. Ni viungo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atazifunga ndimi zetu, halafu ataviachia viungo vizungumze kunako yale ambayo tutakuwa tunayafanya. Lakini je, kwa nini Uislamu umetuambia tuvihifadhi viungo hivi saba? Vinafanya maasi gani mpaka Uislamu tulie umuhimu wa kuvihifadhi? Wanasema wanachuoni rahimahumullahu ta'ala alayhim wa nafa'ana bi'ulumihim fi darain, Allahumma amin. Wa min al-ma'asi al-qalbi, na katika maasi ya moyo, ili mtu ujitambue kwamba moyo wako wewe unafanya maasi, ni mambo gani ukiyafanya lazima unajitambua, hapa moyo wako unafanya maasi, hapa unafanya makosa. Wa min maasi alqalbi, anasema ashakku fillahi ta'ala, ni kumtilia mashaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa na mashaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna Waislamu baadhi yao tunaishi ndani ya mashaka, yani hatuna imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatumwamini ule uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukirudi katika arkanul imani, nguzo za imani, anasema na kuamini qadari khairihi wa sharrihi min Allah Ta'ala, kwamba khairi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na shari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, haya leo yanatokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na katika miongoni mwa maasi ya moyo, alqunutu min rahmatillah, ni kukata tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema, enyi ambao mmepindukia mipaka, la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Unapomwomba Allah subhanahu wa ta'ala ukaona amechelewa kujibu, basi usikate tamaa. Elewa Mwenyezi Mungu yupo. Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa wakati anaotaka yeye. Usikate tamaa wewe mwanadamu, na hasa ikiwa ni mambo ambayo yanataalaki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Wa min al-maasi al-qalbi, na miongoni mwa maasi ya moyo, atakabburu ala ibadillah, ni kujikweza kwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kujimambafaa na kujikuza, ni kujiona wewe ni bora kuliko mwingine, ni kujiona wewe ni fadhili kuliko mwingine. Inna akramakum inda Allah atqakum, eleweni ya kwamba mbora wenu ninyi Waislamu ni yule ambaye atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. La fadla bainakum, la fadla baina al-arab wal ajami, hakuna ubora kati yenu nyinyi Waislamu illa bitaqwa Allah, isipokuwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbora wenu yule ambaye atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata ukisoma katika Hijjatul Wadaa, katika ile khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa aliyoyasema Mtume aliwaambia Maansari na Muhajirina, aliwaambia Waislamu katika Hijjatul Wadaa, akawaambia kwamba hakuna ubora kati yenu ninyi wanadamu, la fadla baina al-arab wal ajami illa bitaqwa Allah, hakuna ubora kati ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu isipokuwa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye anayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usijikweze Muislamu, usitakabari Muislamu. Na ndio maana Luqmani alayhi salam, miongoni mwa mambo aliyomuhusia mwanaye, alimwambia mwanaye, ewe mwanangu, usitembee katika ardhi za Mwenyezi Mungu marhan, kwa kujitakabari na kujikuza, yaani ukajiona wewe ni bora kuliko viumbe wengine. Si hivyo, wote wanadamu ni sawa sawa, isipokuwa bora wetu yule ambaye atakayeishi katika mamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maasi ya moyo, aria, ni ria, kufanya mambo kwa ajili ya kitu fulani, kufanya mambo ili uonekane mbele ya umma, kufanya mambo ili uonekane mbele ya watu. Haya ni katika maasi ya moyo. Leo hii kuna baadhi ya Waislamu au baadhi ya Waislamu, baadhi ya wanadamu wanafanya mambo kwa ria, na ubovu wa ria. Wanasema wanawachuoni kwa kielezea ria, maana yake ni kwamba ukifanya kwa ajili ya asiyekuwa Allah ni ria, lakini kadhalika ukiacha kwa ajili ya asiyekuwa Allah pia ni ria. Yaani wewe inabidi uwe katikati, ufanye kwa ajili ya Allah na uache kufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa maasi ya mwenye ya moyo ni kufanya ria, kufanya matendo kwa ajili ya mtu fulani ili mtu akuone, ili jamii ikuone. Mwenyezi Mungu anasema kul i'malu fasayara Allahu wa rasuluhu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mungu anasema wewe fanya tu kwa ajili ya Allah. Ukifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanadamu Mwenyezi Mungu kwanza atashuhudia kazi yako, Mtume ataona kazi yako, na wanadamu kadhalika wataona kazi yako. Miongoni mwa maasi ya moyo ni kufanya mambo kwa asiyekuwa kwa ajili ya kujikweza mbele ya watu. Lakini kwa haraka haraka, miongoni mwa mambo au maasi ya moyo, alhasadu, ni hasadi. Na hapa ndiyo kuna mtihani wa Waislamu. Nini maana ya hasadi? Ukirudi katika kitabu kidogo sana kitabu Satul Jamia Ile ni hasadi. Mwenyezi Mungu amruzuku Muislamu, kampa mali Muislamu, kampa watoto Muislamu, wewe unamwonea hasadi, unachukia ile neema aliyokuwa nayo. Na baadhi ya Waislamu wakaenda mbali sana, huwa wakatamani ile neema imuondoke Muislamu mwenzake. Hiyo ni hasadi, ni katika maradhi ya moyo hayo, ni katika maasi ya moyo hayo, kumwonea hasadi Muislamu mwenzako au mwanadamu mwenzako. Mwenyezi Mungu ampa neema, wewe unamwona chuki, yaani unachukia kwa ile neema aliyokuwa nayo. Ukague moyo wako, uangalie moyo wako. Ikiwa unachukia neema za Muislamu mwenzako, ikiwa unachukia neema za mwanadamu mwenzako, elewa hayo ni katika maradhi ya moyo. Hiyo ilikuwa ni kiungo cha kwanza ambacho mwanadamu inamlazimu akihifadhi, nao ni kuhifadhi moyo. Tumeorodhesha baadhi ya maasi ya moyo, lakini hatukuweza kuyachambua kwa sababu ya muda hautoshi. Lakini kiungo cha pili ni albatanu, ni tumbo. Wa min maasi albatani, na miongoni mwa makosa ya tumbo, miongoni mwa maasi ya tumbo. Mtu yuajiuliza tumbo linafanya maasi gani? Wanasema aklu riba, ni kula riba. Wewe Muislamu ikiwa unakula riba, elewa ni katika maasi ya tumbo hayo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake, laana Allahu akila riba, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kula riba. Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kutoa riba. Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuiandika ile riba. Lakini Mwenyezi Mungu amemlaani na mwenye kusaidia ulaji wa ile riba. Leo ni Waislamu wangapi tunakula riba? Waislamu wangapi tunafanya mambo ya riba? Ijapokuwa ni mlango mpana sana huu wa riba, una mambo mengi sana, hatuwezi kueleza kutokana na wakati. Lakini miongoni mwa maasi ya tumbo, shurubu kulli muskirin, ni kunywa kila chenye kulevya. Haya ni katika maasi ya tumbo. Siku moja mtu mmoja alitoka safari ya mbali sana, akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anaomba dua, lakini Mtume akasema, vipi huyu mtu anajibiwa dua yake ikiwa mavazi yake ni haramu, chakula chake ni haramu, tumbo lake limebeba haramu? Fa aina yustajabu lahu, anajibiwa vipi mtu huyu? Kwa maana hiyo huenda dua tunazoziomba hazijibiwi kutokana na matumbo yetu yanabeba haramu. Tunakula riba Waislamu. Lakini miongoni mwa maasi ya tumbo, aklu mali yatima, ni kula mali ya yatima. Na hapa ndiyo kuna mtihani mkubwa sana kwa baadhi ya Waislamu. Leo hii utakuta mtu mashallah, alhamdulillah, anajitoa kwa ajili ya yatima, lakini ikifika mikononi mwa baadhi ya watu wanaitafuna mali ile na kusema huyu yatima ananifanya nini? Lakini tuelewe Waislamu, hakuna mali mbaya sana kama mali ya yatima. Leo hii utaila, alhamdulillah, utakidhi haja zako wewe Muislamu, utakula mali yake huyu mtu, utamdhulumu mali yake huyu yatima, utakidhia haja zako huyu kwa mali ya yatima. Lakini elewa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ielewe siku moja, yauma tubla sarair, kuna siku siri zitakuwa wazi. Leo hii unafanya mambo kwa kujificha. Kuna baadhi ya Waislamu wanaongea na watu wako nje mbali na nchi zao, bana, huku tuna mayatima kadha, wanahitaji kadha wa kadha, watu wanatoa misaada yao, lakini kwa kuwa watu wengine hawajui, yule mtu anaichukua ile mali na kuificha na kuitumia yeye. Asema bwana, ananijua bwana, hakuna ananiona, sawa, hakuna anayekuona, lakini elewa Mwenyezi Mungu amewekea kiraman katibin ya'lamuna ma tafa'alun. Kuna malaika wawili hao kazi yao ni kuandika, lakini kila wanachokiandika ya'lamuna ma tafa'alun, wanajua kile ambacho mnachokifanya. Fanya kwa siri, lakini tambua ya kwamba al-ihsanu miongoni mwa ukamilifu wa ibada, antabudu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hili lielewe Muislamu, Huwezi kumuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tambua yeye anakuona. Wasiru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Mungu anasema wasiru qawlakum aw ijharu bihi, yafanyeni siri mambo yenu, yafanyeni kwa siri mambo yenu. Kula mali ya yatima kwa siri, mdhulumu yatima kwa siri, chukua mali ya yatima kwa siri, au ijharu bihi, au fanya kwa dhahiri, lakini tambua ukiyafanya yote kwa siri au kwa dhahiri, innahu alimun bidhati suduri, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua yaliyo katika vifua vyenu. Na maana katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakin yanzuru ma fi qulubikum wa a'malikum. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatazameni mabodi yenu, haangalii miili yenu, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangalii mali zenu wala sura zenu, walakin yanzuru ma fi qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia yaliyo katika nafsi zenu. Sasa wewe fanya mambo tu kwa siri, ukijua mwanadamu fulani hanioni, fulani hanioni, hakika hakuoni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu anaona mpaka mdudu chungu mweusi katika giza linene. Yaani ikiwa kuna mdudu chungu au sisimizi mweusi katika giza kinene, basi Mwenyezi Mungu anakiona mpaka kile kidudu. Sasa wewe fanya, chukua misaada ya mayatima, kula kwa siri, ukijua Mwenyezi Mungu, wanadamu hawanioni. Ni kweli hatukuoni, lakini elewa, hunaka kuna mtu ambaye ainuhu la tanamu, macho yake hayalali, la ta'khudhuhu sinatu wala naum, haipitiki mwanga wala haipitiki usingizi, anaona muda wote. Wewe beba misaada ya mayatima, chukua kula, tia katika tumbo lako, lakini elewa kuna siku inaitwa yauma tubila sarair, kuna siku ambayo siri zitakuwa wazi. Utajificha leo duniani, lakini elewa kwamba kuna siku siri zitakuwa ziko wazi. Kwa haraka haraka, wa min maasi lisani kathira. Sheikh anasema miongoni mwa makosa ya ulimi, ulimi una makosa mengi sana, lakini hatuwezi kuyaelezea yote, tutaelezea moja tu kwa haraka haraka. Anasema alghiba. Nini maana ya ghiba? Anasema hiya dhikruka akhaka almuslim bima yakrahuhu wa in kunta sadiqa, ni kumtaja muislamu mwenzako, ni kumsema ndugu yako muislamu kwa lile jambo ambalo analichukia. Wa in kunta sadiqan, na hata kama linalosema ni la kweli. Elewa unamsengenya huyu mtu. Alghiba, miongoni mwa makosa ya ulimi ni kusengenya. Wangapi leo tunakaa vijiweni tunawasengenya ndugu zetu Waislamu? Wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itampata kila mwenye kulamba kisogo, maana yake kila mwenye kusengenya. Mnakaa kijiweni, mpo wawili, watatu, wanne, anapita fulani, mnaanza kumsema yule fulani ni kadha, yule fulani ni hivi, yule fulani ni hivi. Hata kama ni kweli unalosema ni kweli, lakini unamsengenya wewe. Kwa nini usimfuate? Mwambie live. Alghiba, kusengenya, hiya dhikruka akhaka muslim bima yakrahu wa in kunta sadiqa. Maana kusengenya ni kumtaja ndugu yako Muislamu kwa ile jambo analolichukia, wa in kunta sadiqa, na hata kama ukiwa unasema ni kweli. Lakini miongoni mwa makosa ya ulimi alkadhbu, ni kusema uongo. Kiungo cha nne ambacho lazima Muislamu kuhifadhi, alaini, ni jicho. Wa min maasi alaini, na miongoni mwa maasi ya jicho, an-nadhara biistihqari ila almuslim, ni kuwatazama ndugu zako Waislamu kwa kuwadharau, kwa kuwadogesha na kumwona huyu ni nini bana, huyu kitu gani bana. Yaani unamchukua Muislamu kana kwamba ni kitu ambacho ni dhaifu, unamwangalia kwa dharau. Ni katika maasi na makosa ya macho. Kwa haraka haraka, wa maasi yadi, na miongoni mwa maasi ya mkono, atatfifi Fil kaili ni kupunja katika vipimo. Wafanyabiashara badala ya kumpa kilo unampa robo tatu, robo unaficha. Ni katika maasi ya mkono hayo. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Mungu amesema adhabu kali itawapata kila mwenye kupunguza katika vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, ni katika wale watu ambao wanapowapimia watu au wao wanapohitaji kupimiwa wanahitaji wakamilishiwe vipimo, lakini wao wanapowapimia watu wanawapunguzia. Ni katika maasi ya mkono hayo. Lakini miongoni mwa maasi ya mkono, adharib bi ghairi haqi, ni kumpiga mtu pasi na kuwa na haki. Ni katika maasi ya mkono kumpiga mtu pasi na kuwa na haki ya kumpiga. Wakaenda mbali wakasema mpaka kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha kuiua. Lakini kwa haraka haraka kiungo cha saba, wa mimaasi rijli, na miongoni mwa maasi ya miguu, almashu fi siayati bibi muslim au ma yadhuruhu bi khairi haqi, ni kutembea, ni kwenda katika kumdhuru Muislamu mwenzako. Leo hii kuna Waislamu wanatoka hapa kwenda maeneo mbalimbali kuwadhuru Waislamu wenzake, kumdhuru Muislamu mwenzake, kumfanyia ubaya Muislamu mwenzako. Elewa ni katika maasi ya miguu hayo, na itakuja kuulizwa siku ya Kiyama, hautoachwa hivi hivi. Ndugu zangu Waislamu, hivi ni viungo saba ambavyo Uislamu umetuhimiza kuvihifadhi, tuvichunge. Ni viungo ambavyo ni hatari kwa mwanadamu atavitumia vibaya, lakini ikiwa utavitumia vizuri, basi itakuwa ni kheri kwako wewe. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atusamehe makosa yetu, awasamehe wazazi wetu, awasamehe ndugu zetu Waislamu. Lakini na sisi tunapofikia mwisho, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kalima ya tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah iwe ndio mwisho wa maneno yetu. Wa ma'alina ila albalagh mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.